Sasa hivi hata hela ambazo nasema hii ndogo, zamani nilikuwa nasema nikiipata hii. Hela ambazo sasa hivi nasema hii ndogo siwezi kuichukua.
Yeah. Yeah.
Ni hela ambazo zamani nilikuwa nasema nikiipata hii.
Yeah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nafasi kubwa. Sasa hivi nafika stage unamlipa tu baba mwenye nyumba sijui milioni 5, sijui milioni kama tunavyozungumzia 15. Ya bwana, unaona kabisa naweza nikaimudu milioni 15 kulipa kodi.
Yeah.
Naweza sijui nikaimudu kulipa kodi kwa mwezi sijui milioni 1.500, sio kitu kidogo, ni mabadiliko makubwa. Zamani mimi nilipokuwa nakaa pale, Wasafi wamenikuta nakaa chumba 80,000.
Oh.
Kwa nakaa chumba pale Temeke, chumba sebule.
Yeah.
Kwa kutoka kwenye 80,000 hadi kulipa kodi milioni 1.500.
Yeah, it's a
Not a joke, yeah.
Kwa 80,000 ngapi sijui hapo, nyingi sana.
huge, yeah.
Zamani kwa tembea sana pikipiki, mimi nilikuwa na pikipiki. Walikuwa wananipa show zamani wananijua.
Yeah.
Na wasanii wenzangu tukutana show wananijua. Mimi naweza kunialika hapa hadi Morogoro, sitaki basi lako, sitaki private yako.
Unataka pikipiki?
Wewe nitie 70,000 na pesa zangu tukutuku, tunaenda na tunarudi. Sasa hivi sasa siwezi kutembea hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa ameniwezesha, amenipa gari. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Sasa hivi hata watu ambao nakaa nao, sio kwamba watu wangu wa zamani nimewaacha, lakini nilikuwa nawasikia tu kwenye TV kwamba bwana kuna mtu anaitwa Rayvanny, kumbe ndio lipo vile. Sasa hivi kana nashukuru Mwenyezi Mungu, ni nafasi pia Wasafi, maisha yangu yamebadilika. Namna hata ya mzunguko wangu wa kifedha nao sasa hivi imebadilika, watu wangu pia imebadilika, hata namna pia connection, nipata show na manager nyingi sana.
Hata uongeaji pia.
Yeah, thanks for this. Hata pata show na manager nyingi za nje nje, japokuwa natamani afike bei fulani hivi ndo tufanye.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo zamani nilikuwa nazisikia tu bwana, kwa unajua nitaenda lini Marekani, maana kwa kupigiwa simu Marekani ukipigiwa simu Kibiti Mtwara. Kibiti. Mtwara.
Sasa hivi unalipwa shilingi